Samahani, hivi una akili sawasawa kweli zimetimia au kuna kitu hakiko sawa?
Tufanye mimi chizi, kichaa, tena mwehu kabisa. Haya, ndugu daktari bingwa wa magonjwa ya akili, utanipatia tiba gani? Maana tayari nimeshakuelezea matatizo yangu.
Msaada wangu ni bora ujipeleke Mirembe mapema kabla hujapelekwa huku umefungwa kamba.
Tena unisikilize kwa makini. Ukiona jambo lolote linatokea katika maono ya kawaida, ujue halijafanywa kwa bahati mbaya, isipokuwa limekusudiwa tena kwa sababu fulani. Sasa huu kichaa wangu ndio ulifanya nije pale na kuongea dhidi ya yote, ulifanya nije na kubwata pale kama mbogo. Kwanza huo ujasiri wa kusimama na kuongea na mimi maneno kama unautoa wapi? Au unahisi mimi naweza nikatembea na kile kikaragosi chako dalali mimi?
Nilijua utakuja kuniomba msamaha, kumbe ndo kwanza unazidisha. Kumbe wewe ni chizi eh?
Hivi wewe, yani wewe unaweka wivu na mimi kwa sababu ya yule mwanaume? Unahisi yule mwanaume mimi ni type yangu? Wewe mnaendana na ndio maana mko wote, lakini sio mimi. Mpumbavu ni.
Kwa kuwa umeamua kuishi kwenye nyumba za watu kama mpangaji, hauna budi kufata sheria, taratibu na kanuni za wenye nyumba na kujitahidi sana kuepuka migogoro, ugomvi na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikaleta mkanganyiko wewe ukiwa unaishi pale kwenye nyumba zao. Na kama utaamua kuishi kwenye misingi hii ambayo nayokuambia, ina maana hii itaweza kuleta sifa kwetu sisi madalali, ambao sisi ndo huwa tunahangaika kuwatafutia nyinyi nyumba za kupanga. Kwa hiyo wenye nyumba wakiona wewe unaishi kwenye maadili, unaishi kwa amani, unaishi kwa kufata kanuni, sheria na taratibu za nyumbani kwao, sifa watatupa sisi. Ni tofauti kabisa na ukifanya tofauti na hichi ninachokuambia.
Hivi dalali Shaka, mimi pale naishi kwa kutoa hela yangu au naishi kwa kuomba msaada?
Unajua, inawezekana ukawa umeninukuu vibaya dada. Mimi najua kabisa kwamba wewe unaishi pale kwa kutoa pesa na naheshimu kabisa uwepo wako pale wewe ni kwa sababu ya pesa zako na wala sio kitu kingine. Hilo nalitambua na naheshimu kabisa.
Sasa iweje unataka mimi niishi wanavyotaka wao na sio mimi niishi ninavyotaka mimi?
Dada, naomba unielewe. Unajua mama mwenye nyumba hafurahishwi na tabia zako, hafurahishwi kabisa na mwenendo wako unauendeleza pale, na hii inampelekea wewe na yeye kuwa kama kuna sintofahamu inayoendelea pale katikati. Nilikuwa naomba tu ujitahidi basi kupunguza hizo tabia ambazo hazimpendezi, na kama sio tu kuzipunguza, ufanye kuziondoa kabisa, zisiwe sehemu ya maisha yako. Mimi naamini ukifanya hivyo ni kutengeneza amani ya wewe na yule mama mwenye nyumba, na utaishi muda mrefu pale, ukizingatia ni nyumba nzuri yenye hadhi ya kuishi wewe.
Hivi wewe dalali Shaka, wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe ni mjinga. Madalali wenzio wote hapa mjini huwapa haki sawa kati ya mpangaji na mpangishaji, ila mi naona wewe unamtetea yule mpangishaji, na wakati mimi ndo nilikutafuta wewe nikakwambia nahitaji chumba chenye uhuru na maisha yangu, na nilikwambia kabisa pale nilipokuwa naishi, nilikuwa naishi kwa ustazi, nilikuwa sipo huru na mambo yangu, na ukanipa sharti, ukaniambia nilipie mwaka mzima 360,000. Mimi nilikimbia mbio mbio kutafuta hiyo 360,000 ili nikulipe wewe niweze kupata chumba chenye uhuru na maisha yangu. Hivi unajua nilipata shuruba kiasi gani kupata hiyo hela? Wiki 2 mimi sichuchumai, sikojoi, sifanyi kitu chochote, huku kumevimba, kunauma. Alafu sasa hivi unataka kunishauri ujinga. Sasa naona unataka kuvunja mkataba. Naomba unirudishie pesa yangu 360,000.
Sasa dada, mbona unafanya kazi yangu inaniwia ngumu? Unajua mpaka nashindwa sasa kuelewa hii tatizo mimi nalitatuaje ujue. Basi sawa, ngoja nione nitafanyaje. Lakini pia nilisikia wewe ulikuwa unakitumia choo cha pale nyumbani kwa ajili ya kutoa huduma ya kingono na ulichukua muda mrefu sana Kiasi kwamba matumizi mengine hayakuendelea zaidi ya matumizi yako wewe tu. Na kama nilisikia vibaya kwamba kuna wanaume zaidi ya watatu ambao walikuwepo pale wamepanga foleni. Alikuwa anaingia mmoja, unampa huduma, anatoka, anaingia mwingine, unampa huduma, mpaka yule watatu pia aliingia, ukampa huduma. Sasa hizi taarifa zikawa zinanipa mkanganyiko mkubwa sana. Unajua, nilifikiria sana. Hivi inawezekana kukawa na ukweli juu ya hizi taarifa nilizokuwa nimezisikia?
Kwangu mimi hiyo ni sehemu ya maisha yangu na ni sehemu ya kazi yangu pia. So hapo mimi sioni cha ajabu ambacho kinawazuzua nyinyi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi.
Maana mkeo alikuja hapa, kaja kuniomba pesa. Hivi unaweza kuniambia ana shida gani na hizo pesa? Maana kwa ninavyojua wewe una uwezo wa kumpatia akakidhi mahitaji yake.
Waswahili bwana. Ni kweli mlio wengi sana mnaamini kwamba mimi ninazo hizo pesa za kutatua matatizo yangu yote, lakini ukweli ni kwamba haiko hivyo, iko tofauti sana na mawazo yenu.
Hebu acha kuchekesha watu. Kwa unataka kuniambia wewe 360,000 anakushinda? Ungempatia tu mkeo akidhi shida zake.
Kwani wewe amekwambia ana shida nazo gani? Maana mnavyoonekana ni kama vile mmeongea mengi sana.
Wala hata sijamuoja na wala yeye hajaniambia anataka kwa ajili ya nini.
Sasa ulishindwaje kumpatia hizo pesa? Maana kwa ninavyokufahamu wewe, mshangazi wewe bwana, hapa mjini vijana wengi sana unawalea, tena na unawapatia pesa bure bure tu, na hicho kiasi ni kidogo sana alichokihitaji mke wangu. Ni wazi kwamba hushindwi kumpatia hicho kiasi cha pesa bwana.
Wala hujakosea, kweli pesa ninazo, ila huwa sitoagi pesa bure bure. Pesa haiwezi kutolewa kirahisi hivyo. Natoa pesa ili nilipwe utu. Wakati mwingine hata huo utu nautoa ili nipate pesa.
Hebu ngoja kwanza, unamaanisha nini? Maana sijakuelewa.
Sasa watanielewaje? Maana wewe umeanza kulisifia shoka kuukata mti, hali ya kuwa huyo aliyeshika hilo shoka katumia nguvu kubwa sana kuukata huo mti.
Kaka Jinga, mkeo aliniagiza na alihitaji nimsaidie kumtafutia mpangaji pale nyumbani kwako. Sasa na aina ya mpangaji aliyokuwa akimhitaji ni mpangaji ambaye anaweza kulipa mwaka mzima. Lakini mimi kama mimi nilijitahidi sana kufanya jitihada zangu, jaribu kuzunguka huku na kule kutafuta mpangaji ambaye yeye anamhitaji, lakini nilifeli kiukweli. Akaniambia nijitahidi nitafute mpangaji ambaye atakuwa tayari kulipia miezi 12, na maana mwaka mzima. Lakini nimejitahidi sana kutafuta mpangaji wa aina hiyo, sijafanikiwa. Na nilichoambulia ni kupata wapangaji ambao wako tayari kulipia miezi 5 mpaka miezi 6, na nimepata wapangaji wawili. Kwa hiyo hizi taarifa naomba tumfikishie mkeo.
Ndugu yangu mimi hili swala nilijua tu kwamba lazima liwe gumu. Hata yeye mwenyewe mke wangu nilimwambia, kutokana na huu ukata wa maisha, maisha sasa hivi magumu, kumpata mpangaji ambaye atalipa mwaka mzima, yani hilo swala ni gumu, ni gumu ndugu yangu, hilo swala gumu.
Ni kweli kaka. Unajua hichi kitu hata mimi pia nimekihakikisha kama dalali, kwa sababu nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kutafuta mpangaji wa aina anayotaka mke wako, lakini kihalisia nimeshindwa. Unaona? Sasa siwezi kubishia kile ulichokisema, lakini kaka, Wewe sasa hapa unamsaidiaje mke wako? Kwa sababu tayari inaonekana mke wako ana shida sana.
Mi sina cha kumsaidia. Haya mambo mimi nayaacha yaende kama yalivyo. Unajua bwana Dalali Shaka, kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Mwenyezi Mungu hawezi kukuletea mtu tu bila sababu ya msingi. Hivyo naamini hata yule binti aliyekuja kupanga pale kwangu, Mwenyezi Mungu kamleta yule, kuna sababu za kumleta.
Ni kweli nakubaliana na wewe, lakini sasa kaka Jinga, unajua inaonekana kabisa mkeo kama anamchukia sana huyu mpangaji.
Inawezekana, lakini bwana tusiingie sana katika masuala ya wanawake. Unajua masuala ya wanawake ukiyafuatilia fuatilia sana, mwisho unajikuta unaingia katika mtego wao.
Ni kweli, ni kweli kabisa, lakini kuna kitu sasa hapa naanza kukung'amua taratibu taratibu. Naanza kuona kwamba itakuwa mkeo ameshaanza kumuonea kijiwivu huyu binti.
Hilo lipo. Ila unajua nini Dalali Shaka?
Ndio.
Mimi nafikiri wewe ungeendelea kutafuta huyo mpangaji ambaye anaweza kulipa kodi ya mwaka mzima. Hayo mengine achana nayo tu.
Sawa, mimi sina neno, nitajitahidi.
Basi poa.
Haya.
Ana vituko. Jamani mpangaji, Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya. Ana vituko. Jamani mpangaji, mpangaji mpya, muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka,